Watu wawili wamejeruhiwa kwenye makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga. Wakazi waliandamana mchana kutwa kupinga harakati za ubomoaji wa makazi yao ya miaka mingi. Wakazi hao wanalalamika kuwa mabwenyenye walio serikalini wanawadhulumu, kama anavyotuarifu Elphas Lagat.
Ni vuta ni kuvute kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji walioghadhabishwa na bomoa bomoa inayoendelea katika maeneo yaliyokuwa makazi na ya biashara zao. Hayo yalijiri mchana kutwa hapa Mukuru kwa Njenga, ambapo polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao walio hapa kuwa kamwe hawataruhusu yeyote yule, haswa wenye nyadhifa za juu serikalini, kuwadhalilisha. Watu wawili walijeruhiwa kwenye vurumai iliyotokea.
Fikiria sasa serikali inakunyang'anya ifaidishe mtu mwingine, hiyo ni haki? Saa hii watoto kwa shule hapo wamekula matia ngazi, hiyo ni haki kwa mtoto? Huyo mtoto akili yake itakuwa inakaanji.
Hapa kuna watu hawana mahali, wanaishi huku, wamesaliwa huku, wanategemea huku. Akikwambia geuza ID nyuma uone mahali penye imeandikwa, kuna mwenye labda hii ID yake. So hivi kama hiyo wajaribu kutuangalia tafadhali.
Kwa mujibu wa wakazi hao, wengi wamezaliwa kwenye eneo hili lenye utata ambalo ni takriban ekari 98. Wanasisitiza kuwa hawatabanduka hadi serikali itakapowapa eneo mbadala kuwa makazi yao.
Asubuhi kutoka saa 12 tuko hapa. Hii leso nafunga njuu hata sijakula kitu. Njuu utakaa kwa nyumba na unaenda. Mniambie kama hatutendewi haki. Tafadhali hii maneno ifikie rais, akuje vile alisema 2013.
Kwa maelezo ya maafisa walioendesha operesheni hii, kuna baadhi ya wakazi ambao wamejenga vibanda kwenye sehemu zilizotengewa barabara. Lakini hata hivyo, waandamanaji hao wanasisitiza kuwa kiini cha kukabiliwa mara kwa mara na polisi ni kuwaondoa ili maeneo hayo yatwaliwe na maafisa wenye ushawishi serikalini.
Kura wanashumu ni kama haoni kitu yote, lakini sisi ndio tunahangaika. Tunataka changes Kenya ambayo mtu wa juu ataangalia mtu wa chini na tuendelee na maisha. Hii unyanyasaji tumechoka nayo, sababu politicians sasa waonekani, watakuja wakati wa campaign tupate stress.
Na sasa wanataka Rais Uhuru Kenyatta kutimiza ahadi aliyowapa mwaka wa 2013 ya kuwapa hati miliki za ardhi hii. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.